Mada yetu ya leo, kuasili watoto ama kuwapanga watoto ambao wako katika makazi ya watoto, wale wengi wakiwa ni mayatima au wengine waliotelekezwa na wazazi wao. Hivi sasa nina furaha kuwakaribisha wageni wengine katika studio zetu. Tunaye Bi Leshina Ayesa ambaye ni afisa katika idara ya watoto katika kaunti ndogo ya Kasarani. Karibu sana katika studio zetu, na pia vile vile tuko naye Bwana Nicholas Omondi maarufu wanamtambua kama Uncle Nick katika makazi yake ya watoto. Ni mkurugenzi katika makazi ya watoto ya Tree Family Children. Karibu sana katika studio zetu. Nafikiri vyema sana nianze na wewe katika kazi hii ya kuwalea watoto ambao si wako, watoto ambao aidha umewapata mitaani, umewapata hospitalini wametelekezwa, watoto ambao pengine wazazi wao wamefariki wakalelewa na jamii zingine lakini wakashindwa kuwalea. Vipi unawakusanya hawa watoto na umekuwa nao kwa muda gani? Kabla tufahamu iwapo umeweza kuwaacha wengine wakafanywa katika zoezi hili la kupanga ama la. Tufahamishe kuhusu makazi yako ya watoto.
Okay, kwa majina kama vile umeambiwa naitwa Nick Omondi ama Uncle Nick. Nilianza kazi ya watoto the year 2005 pale Mathare, Mathare Valley. Ama ile kitu ilifanya nianze hii kazi ni mimi nilisaidiwa na watu. Nimekuwa what I am today juu kuna mtu alinipata kama sijiwezi, sina wazazi, na kanisaidia, kanipeleka shule. Naye mimi nilikuwa nasema pia mimi nilikuwa mkubwa ningetaka kusaidia mtoto mmoja hata wawili.
Utawasaidia wenzako. Naam.
So pale Mathare ikakuwa maisha ni ngumu, watu waendi shule, unapata maybe wazazi wajiwezi, watoto mayatima wengine kama mimi ama wale wametupwa. So nikasema acha nisaidie mtoto kama mmoja. So before tuanze hata mambo na registration, nilianza tu kuchukua watoto kama wawili watatu, kuwaleta, kuwasaidia, kuongea na watu.
Je, ulikuwa unakaa nao nyumbani kwako ama ulikuwa ushatengeza sehemu?
Yeah, nyumbani kwangu bado. Aya, nyumbani kwangu tumekaa nao kama for like one year. Ile unajaribu kuongea na watu, kuwarefer. Most of the time kitu nilikuwa nafanya ni kurescue na kurefer.
Na hawa ambao ulikuwa unaanza nao, je, walikuwa mayatima ama wazazi wako lakini wametelekezwa, na uliwapata katika hali gani na sehemu gani?
Kama hao walikuwa mayatima, walikuwa wanaishi na jirani. Sasa ule mama I think mzigo ilipomlemea akahama akaacha watoto.
Akawaacha kwenye nyumba peke yao.
Yeah. So hao watoto tukawapeleka kwa chief. Mara nyingi ukipeleka kwa chief ama kwa polisi unaambiwa kaa nao, tunatafuta watu wao, wakipatikana utapigiwa simu. Sasa kuna mtu alipiga simu. So tukakaa nao karibu 3-4 months.
Ukisema unakaa nao, ulikuwa unakaa nao pamoja na familia yako, mke wako?
Unaishi yeah.
Naam.
Ya unaishi nao kwa nyumba yako na marafiki, umeripoti, uko na OB number, by then ulikuwa unaandikiwa tu OB number maybe. So after 3-4 months niko na hawa watoto wanafaa kuplacewa somewhere. So tukaanza kutafuta zile children's home zenye zilikuwa around, and the best place ningeenda by then ni kwa children office, which ilikuwa Kariakoo. So nikaenda nikaripoti, nikawaambia vile kumekuwa hadi hiyo time, then wakatafuta vile wanaweza place hao watoto. Lakini sasa mimi bado nilikuwa like, I want to do more, I want to help, I want to be part of the solution in my community. So nikaanza kwanza tukaregister ka CBO called Community Transformers pale Mathare. Na hizo ndo tukaanza kutafuta hao watoto wenye wameripiwa, wenye wamefanywa nini, tunawaripoti, tunaripoti kwa polisi, ni ile tu kusaidia. Then ikafika mahali like, why don't I start like a rescue center? So tukaanza ka rescue center bado hapo Mathare for some times. Ile tuna rescue na tuna refer zile tunaza refer ma children officers wakideal na hizo cases ama wakipelekwa kwa koti vile watadetermine kuplace hao watoto pale watawa place. Sisi tulikuwa tuna work tu nao, tunasaidia, tuna report. Mpaka ikafika mahali tukaamua sasa wacha tukue na mahali petu pale Kasarani. So kuanzia Kasarani tulienda 2008.
Naam.
So since then, since 2008 up to now tumekuwa pale Kasarani.
Na mpaka sasa hivi mnalea watoto wangapi?
Tuko na watoto 48.
Na umri wao ni kati ya umri gani na gani?
Saizi mdogo kabisa ako 2 years, aliletwa, alikuwa rescued na organization fulani inaitwa TDH wako Korogocho. Wali rescue mtoto mwingine I think ako kama 2 years saizi. Huyo ndio the youngest. Halafu ule mkubwa kwetu saizi ako kama 17 years, wako form 4 saizi.
Malezi yao yako vipi, hasa changamoto kwenu nyinyi? Je, mnawalisha, mnawavisha, mnawasomesha ama namna gani? Ama bado mnategemea wahisani, na isipokuwa wahisani basi inakuwa vigumu kuwapa maisha mazuri?
Yeah. Si tunawalisha, like sisi ndio parents saizi. Tunawalisha, wanaishi hapo, kila kitu ni juu yetu. Wengine hatujui watu wao kabisa.
Wengine wameplaceiwa hapo, maybe wamepata committal letter, mtoto ameletwa, bado kesi yake inaendelea. So sisi kitu tunajaribu kwanza ni kuwaweka shule. Malengo yetu ni at least huyu mtoto akifika form 4, hata kama una integrate back to the community ama kwa wale watu wao, at least ako na knowledge. So sisi pale na changamoto ni kama zile first huko food, hizo ma legal papers. Sometimes mtoto mpata hauna birth certificate, hauna nini, kufuatilia hizo stories zako ufike kwa children office mpaka usaidiwe kupata hizo vitu, sometimes ni very hard ku get na hizo ma challenges health sometimes, yeah, vitu kaa hizo.
Naam. Nitarudi kwako nieleze kama katika makazi yako umeweza kupata watu ambao wamekuja wakitaka kuchukua baadhi ya watoto waende kuishi nao kama familia. Bi Leshina, pengine nizungumze na wewe kuhusiana na idara yenu inahusika na nini hasa? Maanake utakuta kwamba mara nyingi watu wanajitokeza Wakenya kama hawa wenye kufanya hisani kwa watoto kama hawa, lakini utakuta kwamba mara nyingi pia hawapati usaidizi mzuri. Kama alivyosema kwamba unakwenda unaripoti kwamba umepata mtoto yatima, umepata mtoto ametelekezwa, lakini unajikuta kwamba lazima ukae naye nyumbani, ili hali serikali inastahili kukaa na yule mtoto, kwa sababu yule aliyemkuta pale anataka tu kumsaidia, lakini sasa anajikuta lazima naye akae na huyu mtoto, ifike kiwango kwamba anaanza kumlea yule mtoto na pengine hana uwezo huo. Naam.
Yeah, kwa majina vile nimesema naitwa Leshina Aesa. Kwa department ya watoto mimi ni Child Protection Volunteer. Kitambo tulikuwa tunaitwa Volunteer Children Officers at that level. So in our department like Kasarani, we have, tuko na children's home mingi. In fact Kenya mzima inakaa kama Kasarani ndio iko na homes mingi.
Ndio nimesikia kuna naam.
Tunaziita charitable children institution. Kasarani iko na mingi. So mtu akitaka kurun home, tuseme ni za watu individual, sio za government. Government iko na homes chache kabisa zenye haziwezi accommodate hao watoto wote wenye wanaenda. So watu wanaanza homes zao, na Kasarani iko na homes mingi, na hizo homes mtu akitaka kurun home ni lazima register with the Ministry ya Labor, Social Security and Protection. So anakuja in a office like Watriside amesema, wanakuja and then we offer them the requirements zenye wanastahili kufanya, ndio sasa waregister wakae na watoto. Na sometimes kwa ofisi yetu tunapata cases kama za abandonment, tunapata neglect, cases mingi zinapatikana. So ukipata kesi ya abandonment, mtoto ameachwa mahali, una have kutafuta rescue center. Hawa wanatusaidia sana. So tunatafuta rescue centers, we place that child.
Kwa hivyo nyinyi katika serikali ndio mnatafuta nafasi ya kuwapeleka watoto.
Yeah, tunatafuta kwa sababu ni zao individually, so ni lazima tuwa request.
Lakini je, wakati ule mnatafuta kwa muda kwamba ataweka yule, ataketi na yule mtoto kwa muda, ama mnampa akae na yule mtoto kwa muda ambao nyinyi wenyewe hamwezi kujua
Yeah. Sometimes tunawaambia kulingana na kesi vile imekuja, tunamwambia kaa na huyu mtoto for this time, ndio sasa tukitafuta mahali tukitrace back the family kama kuna wazazi yao, so tunampa muda, unaweza kaa naye this time.
kama ana wazazi, kama ana familia? Naam.
Na kuna home zingine wako na period yao, mtu akikaa na mtoto, tuseme for example ni mtoto mwenye ako abandoned, anaweza kaa nao, wengine wako na period yao, anaweza kaa nao 6 months hivi. Kama mtu hapatikani, then they give out the child for adoption or foster care or guardianship.
Naam.
Yeah.
Bila shaka nitarudi kwako nieleze kwa mtazamo wako ikiwa nafasi hiyo imetokea kwamba wazazi hawajatokea, hamjaweza kujua familia yake, ni vipi unamruhusu yeye kukaa na yule mtoto? Je, kuna stakabadhi lazima atie sahihi? Kuna kitu kinaonyesha ithibati kwamba ndio mmempa ruhusa ya kukaa na yule mtoto? Hivi sasa mtazamaji, nafikiri tunaungana naye Niki Gitonga kutoka kaunti ya Kwale pia vile vile aweze kuchangia mada yetu ya leo. Niki Gitonga, nafikiri tuarifu, sijui una wadau wa aina gani kuweza kuzungumzia mada hii ya leo.
Asante sana Nimrod. Hapa nilipo niko na wazazi katika kaunti ya Kwale, ambapo tukifahamu kwamba tarehe 12 Septemba mwaka huu baraza la mawaziri wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake William Ruto walipitisha tu kwa kauli moja ya kwamba wamepiga marufuku wale wageni kutoka mataifa ya kigeni kuweza kuasili watoto ama kuwapanga, kwa lugha ya Kimombo kuwa adapt Na ndio maana ni kauli ambayo pengine baadhi ya wakazi wanasema hawajaipokelea vyema. Wanasema kwamba huenda ikawa chanzo sasa cha wale watoto wa kurandaranda kuweza kuchacha katika vijiji vya Kwale na pengine watu wa kuanza kupigwa ngeta kila kuchao. Wacha nijiunge tu na mmoja mzazi kwa kifupi. Pengine Joseph, utaanza tu kwa majina, utueleze kauli yako ni gani ama maoni yako ni gani baada ya baraza la mawaziri kusema kwamba kuanzia sasa wageni wasi adopt watoto. Angalia kule.
Na kwa majina naitwa Joseph. Ni makosa sana serikali kukataza wageni wasije wakaangalia watoto wetu, sababu kuna wengine baadhi ya wazazi hapa, especially hapa Mombasa, watoto wengi wanasaidiwa na hao wageni. Familia nyingi kubwa hapa hawana uwezo. Sasa serikali ingeweka mikakati yake, iwe itunge sheria kama hivi that qualify wa asipewe watoto, lakini mwenye atakuwa ametimiza zile sheria apewe watoto angalie.
Kwa hiyo unaona kwamba itaumiza walalahoi.
Kwa wale ambao hawana uwezo wataumia.
Asante, wacha nijiunge kwa kifupi, tukimaliza tuelekee Taita. Lawi, una yapi ya kusema hii baada ya kwamba sasa hakuna wageni kuadapt watoto ama kuwaasili ama kuwapanga, maoni yako ni gani? Angalia kamera kule.
Asante sana kwa majina, naitwa Lawrence. Kila kitu kina ubaya wake na uzuri wake. Uzuri wa kuasili watoto ni kuwa inasaidia hata hiyo serikali wameban, kwa sababu kuna watoto wengi wanarandaranda, kuna watoto wengi mayatima wameachwa tu hivyo hivyo. Kitu serikali ingefanya ni kuwa kama kuna mtu kutoka nje anataka kuasili mtoto, lazima serikali ya kwao wajue na serikali ya Kenya pia wafanye nini? Wajue. Na ni mbaya kuwa saa zingine wanatumia hao watoto vibaya, lakini serikali wangewei which side has got positive and which side was negative effect on that issue.
Kwa hivyo hawangepiga tu marufuku hivi.
Wangepiga tu marufuku. Hata hawa wenye wamepiga marufuku, wengine walisaidia na hawa foreigners wamefika kiwango wenye wamefika.
Asante. Haya, umesikia ni baadhi tu maoni ya wazazi wawili katika kaunti ya Kwale.
Yes.
Wanasema kwamba ndio, kwa njia moja ni vizuri kwamba serikali imeweza kupiga marufuku kuasili watoto kupitia wale wageni kutoka mataifa ya kigeni, lakini wanasema kwamba iwenda basi wale watoto walalahoi kutoka katika familia ambazo hazijiwezi wakaendelea kupata tabu sana na kuhangaika, kwa sababu huenda wakakosa mkate wao kila siku na basi wakaanza kupiga watu mijini ngeta. Wacha tusikize wakazi wa Taita Taveta wanayapi. Je, wanaunga mkono swala hilo ama wanataka bado waendelee watoto wao waendelee kupangwa?
Hilo swala serikali venye ilifikiria ya kwamba watoto hawafai kuwa sponsored kutoka nje, hatupingi hilo kwa sababu iko na sababu kuu za kufanya hivyo, lakini pia serikali katika huo huo nafasi inafaa ibuni sheria ambayo inalinda yule mtoto yatima ambaye anataka kusoma, anataka lishe, anataka mavazi.
Sasa ikiwa mawaziri watakuja na sheria ambayo inasema ya kwamba watoto wasitwaliwe na wale ndugu zetu kutoka nchi za nje, itakuwa namna gani? Nchi tutazidi kuwa maskini, watoto watateseka, wale watoto ambao ni mayatima hawana wazazi. Ile kitu wangefanya, wangetengeneza sheria ama shirika la kufuatilia hawa watoto ambao wametwaliwa na hawa ndugu zetu wa kutoka nchi za nje, wafuatilie wajue mtoto anaendelea vipi.
Naam, ni maoni ya wananchi, mengine ni ya kweli tu kwamba baadhi wanahisi kwamba baada ya sheria hii mpya ama makataa haya yaliyotolewa na baraza la mawaziri likuongezwa na Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba kuna baadhi ya watoto ambao ni mayatima waliotelekezwa ambao wangepata wazazi kutoka nje, pengine maisha yao yangeweza kupata nafuu. Lakini tunaye Bwana Nicholas Omondi hapa. Nicholas, bila shaka hii ni sheria ambayo pengine itakata pande zote mbili. Kuna wale itawasaidia, kuna wale itawakandamiza. Kwanza niarifu kabla sijakuuliza maswali mengi zaidi, ni iwapo katika makazi yako ya watoto umewahi kupata raia wa kigeni au hata raia wa humu nchini kuweza kuja kutaka kupanga watoto, na kama imefanyika watoto wangapi wameweza kuchukuliwa, na iwapo kama wewe mwenyewe binafsi umeweza kufuatilia maisha yao katika zile boma nyingine?
Mimi kwanza Sisi kitu tumekuwa tukifanya mara nyingi, watu wanakuja every day, watu wanakuja na kitu mimi hufanya na watuma kwa children office first.
Na ni watu kutoka nje ama kutoka humu nchini?
Wa nje, wa nchini, wa nje wamekuja wengi sana,
Kutoka mataifa gani? Tupe mfano pengine.
kama Spain, US, Colombia, Belgium, Germany.
Na wamejuaje kuhusu hawa watoto? Je, kuna pahali wanakwenda kwenye mitandao ama wao pia wameelekezwa na mtu?
Wengine wameelekezwa, tuko open kwa charity pia. Wengine wamekuwa wakienda kama Kasarani, tuko lucky tunakuwa na CCI network ya Kasarani.
Naam. Naam.
So sometimes wengine wanawapata huko, wanakuwa referred kwenyu. Pia tuko na Facebook page tunajiita Treehouse Children Family.
Ambapo wakati mnaeleza maelezo kuhusu watoto na pia kutaka misaada.
Yeah.
Naam.
So unapata watu wengi wakikuja, wanakuja kama wanakuja kuvisit, then wanakuuliza kama unaweza saidia wapate vile wanaweza adopt watoto. So sisi kitu tunafanya mara nyingi tunawarefer sana sana kwa either children office ama hizo adoption agencies, tunawaambia waende wafuatilie huko. So sisi hatujai patiana mtoto kwa adoptiwa ya tuanze, mara nyingi wanakuja tunawarefer, so tuna hope wanapata usaidizi huko.
Toka mwanze. Lakini watu wamewahi kujitokeza. Naam.
Why tupatianangi ama tusaidie watu kwa hiyo process, tunajua ni nyingi na sometimes una need kufanya some extra work, lakini tunawa encourage sana kama wanaweza enda kwa children office wapate mwelekezo ama waende kwa hizo adoption agency.
Naam. Naam, bila shaka, lakini kutokana na marufuku hii na serikali imetoa mambo mengi tu ikiwa ni masuala ambayo ilipelekea wao kubuni ama kutokea na makataa haya. Nitoe kisa kimoja ambacho kilitokea Kakamega ambapo familia moja iliweza kupanga mtoto mwaka 2015, lakini katika makaratasi yao, na sijui kama ni sheria utaweza kutueleza wakili Masi, kwamba katika ile familia walikwenda kupanga mtoto wakawalazimisha wale wazazi wa mtoto kuweza kuandika na kutia sahihi katika makaratasi ambayo ilitokeza kwamba chochote kitakachomfanyikia huyu mtoto akiwa ng'ambo, ughaibuni ama popote, ikiwa atafariki, basi wao kama familia ya kupanga hawatakuwa wenye kujukumika ama kulaumiwa katika kifo cha yule mtoto. Tueleze kama hiyo ilikuwa ni sawa ama ni baadhi ya mambo ambayo yamepelekea serikali kuchukua hatua hii. Bi Masi,
Kisheria ukifanya adoption ama kupanga watoto, hiyo sasa imeenda, ni kama umepeana huyo mtoto na anapata haki kutoka kwa wale wazazi wengine.
una haki ya kumfuatilia, kujua hali yake?
Hauwezi, unaweza mfuatilia ujue hali yake, unaweza mfuatilia umtembelee mara kwa mara, lakini hauwezi rudi tena uanze kusema ati sasa nimebadilisha mawazo, nataka mtoto arudi, kwa sababu adoption ni amri ya koti, na koti ikishaamrisha itabidi tena mrudi kotini ili koti izingatie sababu zenyu ndio iweze kubadilisha ile amri.
Maana no.
Lakini kama unaenda kwa adoption hamfai kuandika agreement yoyote. Lakini kitu ambayo najua inasumbua ni kwamba watu wana confuse adoption na ingine huwa tunaita surrogacy. Hizo vitu mbili ni tofauti.
Ni tofauti. No.
Lakini kwa adoption mnapitia kotini na koti ndio itaamrisha na process yote itakuwa imepitia kotini. Sasa msipopitia kotini, mpitie mlango wa nyuma, zile sheria ambazo mtaelewana nyinyi wawili kama raia binafsi, itakuwa ngumu sana serikali kuingilia, kwa sababu mkielewana na muandikishane chini, basi hiyo inakuwa agreement yenyu na inamaanisha sasa ni nyinyi wenyewe mtajua venye mnaweza kufanya.
Naam. Bi Leshina, kama idara yenu, sijui kama mna uwezo wa kufuatilia baadhi ya watoto. Kwa mfano, ikiwa Bwana Nicholas amepata wageni ambao wanataka kulea mtoto ama kupanga mtoto na ameruhusiwa mpaka kisheria na kadhalika, anamwachilia mtoto kwenda kwengineko. Je, ni nyinyi mnakwenda kumfuatilia huyu mtoto ama maadamu mshamwachilia amesajiliwa katika jamii nyingine, iwe ni ugaibuni ama hapa nchini, hakuna kitu kingine mnachoweza kufanya? Na kwa nini nauliza hivyo? Ni kwa sababu kumetokea ripoti kwamba baadhi ya hawa watoto wametumika katika masuala ya ulanguzi, katika masuala ya ngono, haswa katika nchi za ugaibuni. Nyinyi kama idara ya watoto, je, mna uwezo wa kufuatilia ikiwa Bwana Nicholas ashaachilia watoto kadha wa kadha, kwa mfano kwenda kupangwa katika jamii zingine?
Okay, kitu yenye najua at my level, wakati mtoto anawekwa kwa charitable children institution, kuna zile institution zenye zinapeana, zina link up na agents zenye zinafanya adoption, na before mtoto apeane for adoption, hizo process ziishe, ofisi yetu inahusika kwenda kufanya Kitu tunaita environmental adjustment. Mnafanya report, mnaenda mnatembelea hiyo jamii muone kama kweli wana fit ku
Lakini kwa wale wako nje ni vigumu kwenda kuwatembelea. Sasa huwa mnategemea ya ithibati ama ushahidi wa aina gani?
wale.
Kama kwa mfano jamii imetoka ughaibuni, imetoka Marekani, imetoka Uhispania kama alivyosema Bwana Omondi, mnapeleleza vipi kwamba hii jamii kweli iko katika hali nzuri kimaisha, kimazingira na wanaweza kumpanga huyu mtoto?
Kuna zile procedure zenye huyo mtu anafuata ndio apate huyo mtoto. Sasa kuna zile vitu ni lazima aandikishe zenye zitafanya hii idara ijue kweli huyo mtoto anaendelea, anakaa mzuri ama kunaendaje. Sasa kuna ile kulingana na vile atakuwa ameandikisha hizo process zote ameenda, kuna zile communication zenye zitafanyika through ni communication yoyote yenye nastahili. So hapo ndio penye idara yetu inaweza kufuatilia kujua kweli huyo mtoto anakaa kwa njia mzuri, na there is a period pia yenye inapeanwa ku make those follow-ups. Yeah. There's a certain
Kwa bahati nzuri imetokea kwamba kuna baadhi ya makazi ya watoto yanaweza ama yana uwezo kukidhi mahitaji ya watoto hawa kupitia njia za kutafuta pesa kwa wahisani au wao wenyewe kama jamii, lakini utakuta kuna nyingine zinakabiliwa na changamoto na nyingi zimetegemea sana na nafikiri kwa kiwango kikubwa nyingi zimeanzishwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata familia nyingine kwenda kupangwa, iwe hapa nchini ama ughaibuni. Sheria hii mpya sasa inamaanisha nini hasa kwa makazi ya watoto ambayo yamekuwa yakihusika pakubwa katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata familia nyingine haswa za ughaibuni? Je, ni makazi ya watoto ambao sasa yatataabika kwa kuwa nafikiri kwa kiwango kikubwa 60% kuelekea 70% ya watoto wanaopangwa huwa wanapangwa na jamii ziko nje. Sasa wamekatazwa. Je, hali itakuwa vipi
Mi najua watoto wengi wanaenda kuangamia pamoja na zile children's home ama zile CCIs
haswa hapa nchi baada ya hii sheria?
ya baada ya sheria, kwa sababu unapata kama mtoto alikuwa aende asaidike mahali.
Naam.
Aim yetu ni kuona mtoto amepewa opportunity, ana live well, ana achieve kitu ana look forward ku achieve in life, na unapata sasa hizo dreams nyingi za watoto wengi wanaenda kuangamia juu kwa kusema ukweli watoto wengi wana shida, wengi wengi wengi, na ukipata mtu anaweza kukusaidia kulea huyu mtoto alafu ikatizwa tu hivyo once, inabaki hata sisi tunabaki kwa confusion, unarudi tena kwa plan, kuanza tena kupanga, juu unapata watoto wengi wana changamoto na tuna changamoto, so tuna link up na watu kama watu wa serikali, tunataka watusaidie, tunatafuta watu kutoka nje wakuja watusaidie, wasaidia watoto. So unapata ikifungwa ama ikikatizwa tu hivyo mara moja bila hata notice ama bila mpangilio mzuri, watoto wengi wanaenda kuangamia. So mimi kwangu ningeomba serikali kweli waweze kufikiria hii jambo vizuri, juu watoto wengi saizi dreams zao zimekatiwa short.
Tupe mfano wa mahitaji yao ya kila siku. Najua hawaishi kama watoto wa kawaida, pengine walio na wazazi wao, pengine kama makazi ya watoto ama wasimamizi mtawapa tu jinsi ama kadri ya uwezo wenu. Lakini tupe mfano tu wa mahitaji yao ya kila siku.
So kama for example niko na mtoto pale kwa center yetu, tuko na mtoto ako diabetic type 1. Huyu mtoto aliplaceiwa hapo kwetu, that kesi yake itakuwa determined. Actually tukiombwa placement it was like it will be for one month, not more than one month. Sasa tumekuwa naye karibu 3 years. Unatafuta insulin type 1 every day, akona anajinject, food yake pia una make sure iko special. Na need kukula kila wakati, unajua mambo na diabetic clinics, vitu kaa hizo, na hizi zote una need ufadhili. Ukitafuta mtu kama mtu anaweza mtaka kumsaidia, alafu asikie sasa serikali imesema iwezi, inamaanisha tunajiweza kama kinchi. Na kweli tuko na challenge, hatuwezi, hawa watoto wako wengi, tuko nao wenye wengine apart from hata hizo mambo na medical, mambo na shule, unataka uniform, unataka kila kitu. So ukipata mtu anatoka nje anasema anaweza patia huyu mtoto a better life, kwetu tutafurahia on behalf of maybe other CCI wenye wanapita hizi challenges kama hizi zenye tunapitia. So unapata in a day tuko na mtoto una need hata kuspend more than 1000 kwake for example kwa siku sometimes or 500, na una need kutafuta wafadhili, una need kutafuta ma well wishers every day, unakuwa ni kama una beg on behalf of someone.
Kwa siku.
Na kidogo mu shukuru sana kitu ilinipeleka side za Kasarani, juu at least kwa CCI network yetu saa zingine unaweza omba msaada ama kwa ofisi ukakuwa guided.
ama ukakuwa connected, lakini bado tuko na changamoto kubwa sana kwa hawa watoto.
Changamoto.
Na huyu mtoto ni uliplaceiwa for one month, saizi imepita one month na unatafuta vile unaweza saidiwa. So mimi nianga
Kwa hivyo kwa njia nyingine sheria hii itawapa mzigo mkubwa sana nyinyi.
sana sana sana.
Bi Mercy, pengine niulize, ndio sheria hii iweze kupitishwa ama makataa haya yaweze kutolewa na serikali, pengine ni uchunguzi ulifanywa kwa muda, na uchunguzi huu unahusisha kwamba tumeweza kushuhudia katika nchi fulani watoto waliotoka Kenya wanatumika katika shughuli ambazo hawakustahili, iwe ni masuala ya ngono, iwe ni masuala ya kutumika kama vijakazi nyumbani na kadhalika. Lakini uchunguzi huu bila shaka ulilenga familia fulani, kama ni familia 10, familia 5. Mbona sheria hii itumike kugandamiza ama kushurutisha kila mtu, ili hali wale walioangaziwa pengine ni wachache na wanafahamika, na kuna njia za kuzungumza na mataifa yao na kusema kwamba yule mtoto ambaye yuko katika jamii fulani arudishwe kwetu Kenya, tutamlea kwa kuwa ile familia fulani haiwezi kumlea, ama wachukuliwe hatua fulani. Kwa nini ichukuliwe tu sheria ya pamoja ambayo kama anavyosema Bwana Nicholas itapelekea kutatizika kwa baadhi ya watoto na hata makazi ya watoto?
Kwa kweli sheria hii itakata mara mbili, na kwangu hata ningesema inakata nusu nusu, kwa sababu ni ukweli watoto wamekuwa wakikandamizwa, na najua ni ilikuwa muhimu hata kwetu ambao tunafanya kazi za watoto kwamba hii sheria ingepitishwa, kwa sababu tunajua watoto wengi wanaumia na hatujakuwa na rules na sheria nzuri ambazo zina protect hawa watoto. Kwa hivyo hii sheria venye imepitishwa ni ukweli itakandamiza watoto wengine na pia itanyima watu wengi nafasi ya kuweza kuasili watoto.
Itasaidia
Lakini pia tunaomba tu serikali iweze kuweka mikakati, kwa sababu kama hakuna mikakati, hata wakiweka hii sheria, kama nimepinga huyu mtoto kuweza kupata maisha mazuri, basi inafaa kuwa nitampa na kama siwezi mpa hayo maisha mazuri, ni heri basi nimwache aweze kupata hayo maisha.
umpe mazuri zaidi.
Kwa hivyo tunaomba tu serikali iweze kuweka mikakati, kwa sababu hata wanavyosema hawa wenye nyumba za kupanga hawana sheria zozote ambazo zinawachunga. Inamaanisha kuna wale watafanya haki na kuna wale ambao watatumia hii nafasi yao kuweza kufanya mambo mengine.
Na tumeweza kuona pia hapa nchini kwamba matatizo kama hayo yako, lakini tarejea muniarifu mengi tu kwamba masuala kama haya tu yasiyo yanalenga raia wa kigeni. Mtazamaji, naarifiwa kwamba tuko na mwanahabari wetu mwingine yuko tayari kutupasha mengi kuhusiana na mada yetu ya leo. Nafikiri Ivan Sasiba kutoka kaunti ya Nakuru aweze kutufahamisha pia hali ikoje kuhusiana na shughuli hii ya kutaka kupanga watoto na vile vile kuketi katika makazi ya watoto. Ivan Sasiba.
Shukran sana Nimrod Taabu, ulivyosema ni hakika tunapatikana katika jimbo hili la Nakuru tukiwa tu tayari kuweza kuchangia katika mada hii ya leo, mada ikiwa ni swala la kupanga watoto. Ni vipi pengine tuseme tu kwamba baraza la mawaziri liliweza kupitisha sheria hapo juzi ikisema kwamba waleo niseme kwamba waleo ambao hawana uraia wa Kenya hawakubaliwi kupanga mtoto au kuasili. Na moja kwa moja tutakuwa tunakipata maoni ya wakazi wa jimbo hili la Nakuru waweze tukuambia pengine mambo ni wanafikiria hatua hiyo ni njema, inaweza saidia kwa njia yote. Niseme kwamba watoto unapata kwamba mtoto ameweza kuchukuliwa akapeleka zile mataifa ya kiughaibuni, akaweza kuteswa, akaweza kukaa katika ile maisha si mazuri. Ukianza tu kwa kujitaja, pengine tuambie, tumeona njoo usamie, serikali imeweza kusema kwamba hakuna kwa yule aliye na uraia wa yule tuseme kwamba si Mkenya hawezi kubaliwa kupanga mtoto au kuasili mtoto, ile hali ya kuweza kuchukua mtoto kwa miliki kama mtoto wako.
Yes, majina yangu ni Cleopas Isiao. I totally support the decision by the cabinet ya kwamba wale foreigners wasiadopt watoto kwa sababu wanachukua watoto wakiwa wadogo, then wakiwafikisha pale wanarudi wanafanya maisha ile ya slavery. So I am totally in support of the decision by the cabinet. Yes.
Na pengine unafikiria ni lipi lifanywe kuhakikisha kwamba zile sheria zilizoko au zile sheria ambazo zinaweza ziongezeke kuweza tu kuhakikisha kwamba haki za watoto wale hasa wale mayatima yameweza kuchungwa?
Lazima ile kitu the government should come up with an initiative whereby inatakiwa kama mtu anataka kuadopt watoto wawe kuna mahali wanakuwa na zile authentic documents wanaandikiana katikati ya serikali, familia ya huyo mtoto na yule mwenye anataka kuadopt hiyo watoto, so that in case huyo mtoto anatoka akienda kule aanze kupata shida katika nchi za ughaibuni, Kunakuwa rahisi serikali ya nia ya Kenya kufanya ni kufuatilia na kufanya ni kujua suluhisho. Yes.
Shukran sana. Tuweze kupata maoni ya mwingine. Ukianza kwa kujitaja, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili la Sara, niseme tu kwamba baraza la mawaziri wameweza kubadilisha nia kwamba kuna mtu yoyote anayekubaliwa kuchukua mtoto, niseme ile hali ya kupanga mtoto kaa siwe si Mkenya.
Mimi kama Pastor Francis Etan naweza kusema hata mimi kama pastor huwa ninaona watoto wakiteswa juu mtoto si wako, unamfunga, unamfinya. Ninaona hiyo jambo si mzuri kabisa. Ninaona wale watoto kama wale wana wazazi, ni vizuri tu kama serikali inachukua wakae tu na hao watoto mpaka wakuwe watu wazima, wapia wapewe kazi, kuliko kupatia mtu anaenda nje anateswa. Tumeona kwa video, tumeona kwa vitu mingi sana WhatsApp, watu wakitesa watoto sana kama maid ya saa. Sio vizuri. Ni vizuri ujue huyu mtoto Mungu ndio amekupatia, kwa hivyo umlinde. Wale ambayo wajaliwa kupata watoto, ukichukua hiyo mtoto mchukue kama wako, maana kuzaa sio kitu, kulea ndio jambo la maana. Chukua hiyo mtoto ulee na uangalie vizuri, naye Mungu akiwa mbinguni atakubariki pia.
Basi vile wasemewe kwamba uchungu wa mwana ujuae ni mama mzazi, pengine tutuambie kama mama unafikiria hatua hiyo njema?
Kabisa, mimi kama mzazi nasikia uchungu sana, especially hao watoto wenye wako kwa street. Tunaona kama government inachukua hao watoto inaenda kuwatupa kwa forest. Ni kwa nini? Kama government imeonelea ni vizuri hao watoto wasiadoptiwa na foreigners, basi wawajengee nini makao, ama wajue vile watafanya kuhusu hao watoto, sababu wako na wazazi pia na wanateseka.
Haya mlivyosikia hayo tu ni maoni ya baadhi ya wakazi wa jimbo la Nakuru wakiweza kutupa tu pengine hisia zao ni zipi, wengine wakisema kwamba hasa inaathiri wale mayatima wakipelekwa nje, mataifa ya nje, wanaweza kuweka katika ile maisha ya utumwa.